Karibu Tuzo Online.
Sisi Yanga Africa kwanza tuna mikakati mikali sana. Sisi Yanga Africa ndio timu bora katika Tanzania hii na Afrika. Sisi Yanga kesho, kwa leo hii tunaongoza kwa pointi 2 ambapo tupo kileleni. Ina maana kwamba timu yetu mwanzo ilisheki, lakini sasa hivi imerudi. Yanga ukali wake ndio ule ule. Tunaanza kushinda na sasa hivi utawasikia. GSM anadhamini timu 8, sasa hivi utawasikia. Sasa hivi utasikia sindano, sasa hivi utawasikia. Kila kitu kibovu utakisikia sasa hivi. Yanga ikija na kupiga 4 unatulia, inakupiga 5 unatulia. Kocha bora umemwona Abramovich nani kachukua hapo kocha bora wetu Mjerumani mashine. Mzize umemwona kachukua mchezaji bora wa mwezi. Leo umemwona Max Nzengeli kachukua. Sisi sasa utasikia sasa hivi maneno yao. Na ndio maana tukawaambia nyinyi kama mnasema timu fulani tunazidhamini, nyinyi tusiwadhamini, mbona tunawapiga magoli mengi? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kuanzia leo hatushushwi. Tuko kileleni, hatutoshuka tena. Kesho laana ziwakute, wafungwe 8 4, shauri yao. Sisi ndo tumetoka hapa tena, hatushuki tena.
Ni kitu gani ambacho ni kitu gani ambacho pia unakihofia kwenye kikosi cha Young Africans?
Sisi hatushuki tena.
Kwa kuna sometimes majeruhi yanakuwaga yanasababisha timu kuto kucheza vizuri, kama Mark the Way alikuwa hayupo, timu kama ilishake fulani hivi. Labda ni kitu gani ambacho kingine unakihofia kwa kikosi cha Young Africans kukaa kileleni au kutokukaa kileleni kutokana na kikosi the way kinapokuwa?
Yaani nikwambie kitu, sisi hatumhofii yoyote. Mimi Yanga naihofia labda jengo la Yanga lipigwe bomu na Kongo, ndo nitaogopa. Lile jengo la Yanga labda lipigwe bomu na Kongo ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini kwa sasa hivi hii Yanga hata akipumzika huyu huyu atakuwa fiti, akipumzika huyu huyu atakuwa fiti. Kwa hiyo Yanga hii ninavyoikubali, sio kitu chochote. Akipumzika Max mwingine atacheza, akipumzika huyu mwingine atacheza. Tuna winga wetu umemwona leo hajacheza. Sasa akipumzika mtu yoyote yule anaingia. Umemwona leo bwana mdogo kacheza namba ngapi? Namba 7. Kibwana Mwenda kaenda namba 7. Kwa hiyo sisi mtu yoyote ambaye anaweza kawepo pale anaweza akashika nafasi na Yanga tukaendelea. Sisi Yanga hatuna mchezaji mmoja kwamba yeye wala yeye jamani akiumia huyo, huyo akiumia huyo. Tungeopo sisi Yanga ndo kama wao. Yule Chama yule wangekuwa wanamweka kwenye mechi mpaka miguu inavunjika yote. Chama sisi tumemchukua Simba ana majeruhi. Ndio maana tunamwambia pumzika, mechi hii ngoja utibiwe, umepona ingia. Lakini wangepo wenzetu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Chama angecheza mpaka kichwa kinang'oka. Sisi mpira wote umetoka zamani sana, tumeacha mpira huo kina Ngoma. Kwa mchezaji mmoja anaitwa Donald Ngoma, ndio alikuwa anacheza na majeruhi. Kipindi hicho tunajitafuta, hatuna pesa. Lakini sasa hivi tuna pesa. Mchezaji akiumia kidogo tu, daktari akimpima, akimwona hata kichwa kinaanza kudunda dunda, anakaa pembeni, anaambiwa wewe pumzika, wewe unaumwa. Sisi tuna mtindo huu sasa hivi wa kuwatibia wachezaji wetu vizuri tu. Hata Diarra akijisikia kichwa kinamuuma anakaa benchi. Lakini wenzetu bwana, mchezaji anang'ang'aniwa huyo. Hey.
Na pia kiwango cha Mzize unakionaje?
Hey. Mzize tulikuwa tunamuuza bilioni 2, tumepandisha mpaka bilioni 5. Chini ya bilioni 5 hauzwi Mzize. Ni kiwango bora kuwahi kutokea. Alandi anasubiri. Mimi leo ukiniambia Alandi na Mzize naenda kwa Mzize.
Ah,
Wewe ukiniambia kwanza kijana, pili ana speed, ana nguvu.
kwa kigezo gani?
Tatu yule pale umeona mtoto kakulia na delega, kakulia na matembele, kakulia na dagaa kauzu, ni mgumu kweli kweli. Sio mgumu wa kutengeneza, ni mgumu kweli kweli wa asilia. Kwa hiyo mimi naweza kuniambia sasa hivi, uniambia Haaland na Mzize, mimi naenda kwa Mzize. Mchezaji hana hata mtoto bado mdogo. Nenda kwa Mzize.
Lakini inaonekana Young Africans Oga ni timu ambayo ni ngumu sana kumuuza mchezaji. Hii ndio kweli?
Sio ngumu. Nikwambie sasa, swali lako ni zuri, swadakta. Hivyo mchezaji kama Mzize unaweza kumuuza milioni 150 au 200 kwa sasa hivi.
Hapana.
Ndio maana sisi tunakuwa wagumu, sisi hatuna shida, hatuna zikiziki sisi. Sisi mchezaji kama yule Mzize sasa tunataka tumuuze bilioni kuanzia 2 mpaka kuendelea.
Ajabu haijaitokea. Wale hawa Kagera sio Kagera wale ambao tunawafahamu sisi kwamba wanacheza mpira na mpira wanaonyesha uwanjani wanacheza mpira, ila leo Kagera hajacheza mpira hata kidogo. Yaani mpira unaanza walivyoona dakika 29 Yanga hajapata goli, sawa. Sasa dakika 30 wakaanza kupigana pasi pale nyuma, baadaye baada ya kumuona Mzize yule beki akaamua kumpa Mzize ili afunge, ili mradi itimie adhina yao. Kiuhalisia hii mechi Yanga wameinunua.
Hata nyie tunaona mlinunua, maana mliwafunga tano hawa Kagera.
Hawa tano, si Simba Sports Club ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana kwa sasa hivi, na ndio maana hata kwenye shirikisho bado tumeingia robo finali kwa kuwa kinara. Kwa hiyo uwezo ule tunaonyesha kuwa robo finali kuingia kuwa kinara, na ndio ni uwezo ambao tunazidi kuonesha hapa nchini kwetu. Kwa hiyo Simba hatubahatishi, ila Yanga wanaenda kama mgonjwa ambaye anaye leo afadhali kesho potelea mbali. Kwa hiyo uhalisia hayuko vizuri. Sio mwanadhuri eh? Kiuhalisia bado Yanga yuko vizuri, na ndio maana mwanzo niliwaambia kwamba Yanga hii mechi baada ya mechi hii leo kashinda, lakini ametumia uchawi kaleta mvua. Hii mvua imetokea mimi sijaielewa.
Kwao ni uchawi wa Yanga.
Yes.
Kitu gani kinakuonyesha kwamba ni uchawi wao?
Kwa sababu kwamba jana saa 9 usiku nimetoka bibi yangu. Bibi akaniambia kwamba nenda uwanjani, lakini Yanga anashinda. Lakini ushindi wao mechi ikiwa inacheza kabla Yanga hajapata goli mvua itanyesha.
Kwa bibi yako mchawi, au bibi yako alijuaje?
Na bibi yangu ni sio mchawi, ni mganga. Bibi yangu ni mganga. Yuko hapo sio mbali Tegeta tu, yuko vizuri yani. Alisema kwamba Yanga atapata goli, lakini ile goli apate lazima mvua inyeshe. Na ni kweli kwamba mvua ilivyonyesha kwamba goli wamepata goli la kwanza. Kwa hiyo ni Yanga ushindi wa leo ni ushindi wa mshike mshike ambao kuhakikisha kwamba wao wa uchawi na ushindi ambao wa kuwaonga. Umeangalia hivi, nikuulize swali moja tu. Lile goli ni goli ile goli penalty la Pacome. Sawa, Max pale ile ni penalty?
Penalti ndio.
Hapana. Ile ni lishe. Amesukumwa katika ubavu, kaanguka, ni penalty. Nilicheka sana nikajua kwamba kweli huu mchezo hahitaji hasira. Yes, nilijua mchezo unahitaji hasira.
Tuongelee penalti sasa ya Aziz Ki aloikosa.
Aziz Ki yule ni Aziza. Aziza nilishaeleza tokea awali. Aziza sasa hivi zile nguvu zake zimeisha. Na Aziza sasa hivi anatumia mkongo. Sasa mkongo una siku na siku zake. Leo amesahau kutumia ile mkongo na ndio maana amekosa penalty. Aziza bado. Yule sasa hivi ni babu, ana miaka 64 Aziza. Hawezi kufanya vizuri hata siku moja. Na kila siku wana Yanga wataanza kumchukia Aziza. Na mimi Malaika wa Simba ninasema leo, wana Yanga kila siku itwa leo wataanza kumchukia Aziza. Na kama uongo leo mtaniambia.
Sasa kwa nini wamchukia kiwango chake ni kizuri tu, kwenye penalti ndo anazingua?
Quality ipi? Quality ipi? Aziza umemzoea kwamba mwenye uwezo wa kupiga shuti na shuti yake zinaingia nyavuni. Lakini sasa hivi Aziza anapiga mashuti ya aoni, lakini pia anapewa penalty, Aziza anakosa. Tafsiri yake niambie nini?
Hata Messi anakosa penalti tunaona.
Unasema hata Messi katika yeye ndo wao wanapiga penalty nyingi, lakini Aziza katika penalty nne anapata moja, tatu anakosa. Messi penalty 10 anakosa moja. Usimfananishe, ile ni dunia nyingine kabisa ile.
Kwa kuna namna Young Africans waache kumwachia Aziz Ki kupiga penalti.
Yaani kiuhalisia tu kwamba sasa hivi Young Africa Aziz Ki wamweke pembeni katika kupiga penalty. Bora ampe huyu Pacome. Pamoja Pacome ana miaka 54 sio mbaya. Ila Pacome ana uwezo wa kupiga penalty. Tumeona pale amepiga penalty nzuri, penalty yake sio penalty ya mchongo. Amepiga penalty yenye uwezo, aonyeshe kwamba yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Ila niwaambie hii tunasema kwamba gusa achia. Yanga sasa hivi kweli ameachia, yuko nyumbani kwake. Hapa nyumbani Yanga sasa hivi atazidi kuteseka. Mechi hii amecheza ameshinda. Niwaambie mechi inayofuata Yanga anacheza na nani? Na Ken Gold.
Ndio kashapanda pale juu ashuki anakwambia.
Eh? Unasema?
Kashapanda pale kileleni ashuki.
Kileleni? Ah, masaa 12 tu haya, masaa 12 tu. Masaa 12 tu. Kesho mimi naenda kuoa. Niwaeleze. Kesho naenda kuoa mke ambaye muda mrefu nilikuwa nasubiria, ni wewe mke wangu. Yule mke kesho sasa nimeandaliwa, anaitwa Christina. Christina kesho namuoa mbele ya ndugu zake wote, marafiki zake wote na mashabiki wote wataka kuwa kule, wa Yanga au wa Tabora. Ninamchukua Christina na mwisho Dar es Salaam kule. Christina kule sio saizi yake, na aje hapa nyumbani Harebata.
Kitu gani kinaonyesha kwamba kesho tutaenda kumfunga Tabora hali ya kuwa tunajua timu kubwa zote mbili kamfunga?
Amemfunga. Mimi nimeanza kumfunga Tabora mechi ya kwanza akachezea goli 3-0.
Wachezaji wake kwamba wapo.
Sawa. Wachezaji wapi katimu kadogodogo kale. Ndugu waandishi habari, msifadhaike na maneno au msibabike na maneno ya watu wa Yanga. Watu wa Yanga kwa sababu wao wamefungwa goli 3-1 na Tabora, na ndio maana wanaweka promo kuonyesha kwamba Tabora ni timu kubwa. Hata Christina ameanza kuonyesha kwamba yeye anajua kuongea shombo baada ya mechi ile kumfunga Yanga goli 3-1, na promo hii ameipata kwa ajili ya Yanga kuwa mbovu. Niwaambie Yanga afe akae sawa. Kesho Simba tunashinda na tunashinda sio chini ya goli 3.